Wameshinda wananchi 2-0, wanafuzu hatua ya robo fainali. Tuko nao hapa. Huyu jamaa ni kama kuna ujumbe anataka kufikisha hivi. Inakuwaje mzee?
Safi sana.
Hongera kwa ushindi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwanza na mchezo namna ulivyouona na furaha ulionao.
Kwa majina naitwa Robert, mwanachama kindakindaki, shabiki kindakindaki. Ukisikia Dar es Salaam Young African ni timu ya kwanza na timu ambayo inapambana. Wewe mwenyewe umeona mvua imenyesha na tumecheza mpira kwa uwezo wetu, hatujacheza mpira wa M-Pesa. Ule mpira jana ni M-Pesa, ile na tiboli, lakini tumecheza mpira kuonekana, mpira unaonekana, ball position tunaongoza. Mwarabu nani? Mwarabu namjua mimi, Mwarabu yuko huko nyumbani, lakini Mwarabu akafika hapa kwa Mkapa. Mwarabu nimemwonyesha kwamba mimi ni Yanga, mimi na uwezo, nina wachezaji, mimi simtegemea mchezaji, kwa sababu tunategemea chama, sijui nani, lakini mimi kuna Fiston Mayele, umeona kuna Morocco, yani na wachezaji wengi, sitegemea mchezaji mmoja, kuna Musonda, wachezaji wengi nao vizuri. Mimi ni Yanga, najiamini, sichezi mpira Tigo Pesa, sichezi mpira wa M-Pesa, nacheza mpira position ambao mpira unaonekana. Yenyewe mmeona hali yao ilikuwa sio nzuri. Umeona mashabiki walizania, wenzetu walizania kwamba mashabiki hawatofika kwa wingi, lakini mashabiki wamefika kwa wingi, mpira mvua imenyesha, mpira umeonekana, nimecheza mpira mzuri. Kikweli Yanga inanipa raha. Sasa nimetoka Mlandizi, nakaa Mlandizi, lakini sikujali cha mvua nini. Nimekuja nimeloa nguo zote kuanzia t-shirt mpaka boxer, lakini kwa sababu mimi ni mzalendo, naipenda Yanga. Yanga iko hapa, Yanga itaniua. Sicheze mpira wa M-Pesa, nasemaje? Sicheze mpira wa M-Pesa, sicheze mpira Tigo Pesa, nacheza mpira uwanjani unaonekana.
Na wao wameona kwa namna ulivyoutazama mchezo wa leo, mchezaji bora wako wa mchezo ukiambiwa uchague kwenye mchezo wa leo anaweza kuwa nani?
Wa kwanza kabisa mchague Fiston Mayele. Umeona? Afu wa pili namchagua Banka. Banka kanifanyia kazi kubwa sana. Banka, ndio maana nikasemaje, Yanga timu ya wananchi. Yanga tutegemee mchezaji mmoja. Kuna wachezaji walikuja waliondoka, Yanga itabaki kwa Yanga. Yanga timu kubwa, nasema Yanga! Yanga timu kubwa. Yanga timu kubwa. Asante.
Kizuri ambacho kimeonyeshwa na Ibra Bacca ambaye amemtaja leo. Pengine wakati anaanza kwenye kikosi wengi mlionekana kukosa matumaini ama kutokuwa na imani naye kutokana na kutokuwa na uzoefu kwenye michezo ya kimataifa. Kwa upande wako ulitegemea Ibrahim Bacca akianza atakifanya hiki ambacho amekifanya?
Yaani nasemaje? Siku zote Nabi ni kocha professional. Nabi kafundisha timu mbalimbali sana. Nabi mpaka natua Tanzania nikasema this is a big coach. Ni kocha ambaye ni mwerevu, kocha ambaye anamwamini kila mtu. Banka ni beki mzuri. Banka tumemwamini na akajiamini na akafanya kazi kubwa. Kwa hiyo sikuwa na pressure na Benga, na Banka. Banka alipoingia kwenye kikosi nikasema yes, mwalimu kuna kitu kakiona. Waarabu mpira wao wanategemea sana cross corner. Tulijifunza kutokana na makosa waliotupiga kwao. Walipokuja kwetu umeona kazi kufanyika. Tumepiga mwanzo wa mwisho. Ndio maana akasemaje, Yanga ni timu ya wananchi. Yanga ni timu kubwa. Yanga tutegemea mchezaji mmoja. Yanga itabaki kuwa Yanga na Yanga ni timu ya wananchi.
Mmepata ushindi leo na mchezo wa mwisho mnaenda kumalizana na TP Mazembe pale Kongo kwao. Hii ambacho mmekipata leo kinaweza kufanyika kama motisha kuelekea mchezo huo.
Nikisema Yanga timu wananchi, na maana Yanga hajaridhika. Wananchi tuko wengi. Unaelewa? Yanga inafanya vizuri kuanzia ndani mpaka nje. Mazembe kapigwa, ni taarifa nilizopata na mimi nikaenda nampiga tena. Kwa hiyo Yanga itabaki kuwa Yanga. Wale wanaweza kusema kwamba Yanga si timu mbovu, Yanga si nini. Yanga kiukweli sitaki kuongea sana, lakini Yanga unaona wananchi wote wakusanyika hapa wamekuja kwa ajili ya Yanga. Unaelewa? Wamekuja kwa ajili ya Yanga. Umeona?
Mtoa pongezi kwa mpinzani wako ambaye jana alipiga goli nyingi sana 7, lakini pia mfikishie ujumbe mara baada ya kupata ushindi leo.
Kwa ujumbe unaofikisha, cha kwanza mpinzani wangu ajiandae. Mpinzani wangu ajiandae kwa sababu Yanga itabaki kwa Yanga. Asante, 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 asante. Yanga nani huyo? Yanga itabaki kuwa Yanga na mpinzani wangu ajiandae. Kwa sababu gani? Hii salamu nazituma kwamba mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Nashinda kimataifa, unaelewa? Nashinda mpaka ndani. Nikisema ndani kwamba ligi kuu kwanza nimebakisha mechi kadhaa. Umeona, nikishinda mechi zangu tatu za kombe ya NBC nyumbani, mimi bingwa. Siachi FA, siachi ligi. Naanza kuchukua ligi, nakuja FA, nakuja mpaka hii shirikisho. Nashinda. Mpinzani mwenzangu ajiandae. Na kwanza yale magoli yako ya mchongo aliyoshinda jana, ile ndio safari ya mwisho. Ataisha robo finali. Afike nusu finali.
Unamaliza kundi kwenye nafasi ya pili, ya kundi. Watu ambao una nafasi ya kukutana nao na walioongoza makundi. Kule kuna Pyramids, kuna Marumo Giants, lakini pia kuna Rivers United uliwahi kucheza naye before. Yupi mpinzani ambaye unamtamani kati ya hao?
Mimi nikisema na wapinzani wote nawatamani, sichagui timu. Mimi mwanaume niko vitani, na nikisema vitani sema nichague huyu, hapana, itakuwa siko vitani. Mimi yoyote atoka mbele yangu mimi nakanyaga. Yoyote atoka mbele yangu.